Okay, tuko na mmoja kati ya waandaaji wa ibada hii ya The Christmas Carol pembeni yetu, mtumishi wa Mungu mzuri kabisa. Atajitambulisha kwa majina yake na atatuambia hiyo ibada ya The Christmas Carol hapa Dodoma Chinangali Park inahusu nini sana. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Amina za uzima.
Salama.
Kuna watu ambao wanatutazama sasa hivi, kuna watu ambao wamepata matangazo kutokea kwenye social media platform mbalimbali kuhusu hii ibada ya The Christmas Carol. Utusaidie kutuelewesha vizuri. Kuna watu labda wanafikiria kuja lakini hawajui hii Christmas Carol inahusiana na nini.
Christmas Carols Dodoma ni ibada ambayo inahusisha uimbaji wa nyimbo za Christmas, nyimbo za kumsifu Mungu, dance, kumsifu Mungu kwa kutumia dancing, na tuna spoken word na tuna comedy, vyote tunafanya katika Bwana.
Amen. Sasa watu wanajiuliza kwenye hii The Christmas Carol kesho, hile eneo ambalo lipo tunaweza kufacilitate mtu kuja na watoto wake?
Yaani ile eneo lina kila kitu. Ukisikia Chinangali Park, serikali ilifanya kitu kwa kweli. Tuna eneo kubwa sana la parking. Tuna eneo ambalo tutaweka michezo ya watoto. Kwanza hapa hapa kuna michezo ya watoto ambayo iko upande wa nyuma. Ila upande wa huku tutakapofanyia tamasha pia kuna sehemu ambayo tutaweka michezo ya watoto. Kama hivi mnaona setups zinaendelea na sehemu ya michezo itaendelea kuwa set. Kwa hiyo kila kitu, yani if you come as a family, utakuwa na watoto wako wakitaka kucheza wataenda kucheza, na wewe utakuwa unaendelea kumsifu Mungu kwa dance na nyimbo na praise na kila kitu.
Kuna watu watakuja na usafiri mahali hapa, usalama upoje kwa watu ambao watakuja na vyombo vya moto?
Usalama ni mkubwa na wa hali ya juu. Kuna walinzi ambao wameshaandaliwa, lakini ile eneo kwanza lina walinzi ile kawaida, lakini pia kutokana na tukio letu kuna walinzi extra ambao wameongezeka. Kwa hiyo iko tayari imeshakuwa taken care of.